Hivyo Priska, habari asubuhi.
Yes. Nzuri.
Ni Gidi hapa na Ghost kutoka Radio Jambo, na tuna habari kwamba ulikuwa umekosana mume wako, alikufukuza nyumbani eh?
Aha. Eh.
Hebu tueleze nini lilitokea?
Mzee wangu ndikuwa nyumbani. Nikapigwa simu eti akokuwa amekuja na msichana
Amekuja na msichana wapi?
kwao.
Kwao.
Eh. Sasa kuenda huko akaanza kunichapa, akanifukuza, akaniambia nitaki.
Ulienda huko kwao ukapata huyo msichana?
Eh. Sasa akanichapa, akanifukuza, akaniambia nitaki, kuna mimba yake.
Na uko na mimba yake.
Sasa sijui sasa, mi nataka mnipatanishe, ngawe kwa hayo yote yalifanyika, mimi nampenda bado.
Bado nampenda. Na alikueleza ni kwa nini hakutaki?
Hakusema.
Hakusema.
Aliniambia eti mwanaume anaweza pata mapipi wawili.
Mwanamume anaweza kaa na bibi wawili, alikwambia hivyo.
Eh,
Kwa hivyo ni kama alikuwa tayari uwe, yani wewe bado ubaki pale lakini muwe wawili.
sana.
Na wewe mwenyewe uko tayari kuwa na mke mwenza?
Hapana.
Mbona unacheka? Ehe.
Hapana.
Kwa hivyo hata kama unataka mrudiane, unataka fukuze yule ambaye tayari ameleta pale.
Huyo bado hajakuja.
Hajakuja bado.
Eh, aliniambia eti ningekaa mpole nione venye angefanya.
Kwa hivyo huyu dada hakukuja, ulisikia tu fununu.
Kukuja na alikuwa hiyo siku.
Oh, alikuwa hiyo siku.
Eh, alikuwa hiyo siku na akaenda kwao.
Na wakati mlikuwa mnajibizana pale, huyo mwanadada alikuwa hapo karibu.
Alitoroka akaingia kwa nyumba ya Martin Lo.
Oh, alitoroka akaingia kwa nyumba ya mother in law.
Eh,
Na mother in law naye anasemaje?
Martin Lo yeye alisema mimi ni mtoto wake. Sasa hapo sasa sijui.
Kwa hivyo bado nakutambua.
Eh,
Okay. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 2.5.
2.5 years. Na huyu ndio mtoto wenu wa kwanza huyu ambaye mnatarajia?
Eh,
Ah, okay. Kwa hivyo wewe ungependa muweze kurudiana na huyu jamaa kwa sababu bado nampenda eh? Okay. Na yule mwanadada haujui habari yake baada ya kutoroka?
Huyo msichana ako kwao saa hii.
Oh, unajua yuko kwao eh? Okay, una miaka mingapi?
27.
27. Na mume wako?
Na 35.
35 eh? Aya, shikilia hapo kidogo tunampigia simu eh? Halo, Bwana Josephat.
Yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Eh, nimeshaisikiza.
Umewahi kusikiza eh?
Eh.
Sasa kuna huyu mwanadada ametutumia SMS anasema mlikosana kidogo na angependa labda kuomba msamaha kama alikuwa amekukosea ili mambo iweze kuwa shwari.
Eh.
Anaitwa Priska. Unajua Priska?
Eh, namjua.
Yuko hapa kwa nani angependa kuongea na wewe. Priska, ongea na Bwana Josephat tafadhali.
Yes.
Halo?
Hello.
Eh?
Sasa nilikuwa naomba kwa yale yote yaliyofanyika
Eh. Eh.
unisamee,
Eh.
turudiane tuishi wenye tulikuwa.
Eh. Oh. Sasa si uko kwako?
Ah?
Si uko kwako kwa bwanako? Eh?
Eti?
Nasema si uko kwa bwanako?
Alafu
Si ukae huko kwa bwanako?
Ah?
Ukae kwa bwana yako.
Sasa hivyo ndio uliamua unifukuze, unichape.
Ah, hiyo haina shida, lakini si uko na mzee.
Huyo mzee uko unamjua nyakati ya kwanza. Huko unajua mzee alikuwa, ama ukienda nyumbani kwa wazazi huko unajua mzee alikuwa.
Nilikuwa najua, lakini sasa ikafika unaenda mara mbili, uko na wazee wawili. Mzee ndiye anakuanga na bibi wawili, lakini sio bibi ya kwenda wazee wawili.
Hiyo wakati ukinioa huko unajua mzee alikuwa. Ama huko unajua mlikuwa wawili.
Alikuwa lakini alikuwa lakini uliniambia ulikuwa umetoka huko, lakini ilifika sasa uko huko uko huku uko huko uko huko. Ukikasirishwa huku unaenda huko, ukikasirishwa huku unaenda unakuja huku.
Sasa kwa hayo yote inafaa tu nisamee.
Sasa umeamua kuweka kwa redio. Umeamua kuweka huko.
Ah?
Umeamua kuweka huko. Eh?
Hebu ngojeni kidogo. Unajua umetushtua sana hapa na hii maneno mazungumzo. Bwana Josephat, unasema eti huyu mwanadada ako na bwana,
Yes. Ako kwa na bwana hata saa hii ako huko kwa bwana yake.
ameolewa.
Na mpaka alikuwa na watoto watatu.
Na sasa wewe ulikuwa na uhusiano na mtu ambaye ameolewa ama mwanadada ambaye ameolewa?
Sasa Bwana Gidi, nikwambie hivi. Hao wanadada tunapata hapa Nairobi, unaongea nao wakuambie story yote.
Tulienda nyumbani kwa wazazi. Tulienda nyumbani kwa wazazi kwa kuelezea kila kitu.
Alafu ikakuwaje?
Tulienda huko.
Ngoja tu kidogo kidogo tu Priska, narudi kwako. Bwana Josephat, eti hao wasichana wa Nairobi nakutana nao wakuambie story alafu ikakuwaje?
Sasa mimi nikaongea na yeye akaniambia alikuwa na kwake. Wakakosana na alikuwa na watoto watatu. Nikamwambia kama mlikosana huko kuja tuishi, hata mimi nataka bibi. Tukaishi kidogo, mtoto wa pili akaaga dunia. Wakiwa kwangu. Mwenye mtoto akakuja kudai mtoto, akachukua akaenda kazika kwake. Wakaenda wote mpaka huyo mwanadada wakazika huko, alafu wakarudi. Akaniambia huko alipeleka mtoto tuende nyumbani kwao tuongee na wazazi. Tuliongea na wazazi, akaniambia ni hakuna maneno mingi, niishi na yeye. Ile tuliishi na yeye hii January. Sasa mwanadada ako kwake tulikuwa wote Nairobi, mabwana wake wote wawili tuko Nairobi. Tuko wote Kibera. Sasa tuko hapa Kibera. Mimi naenda kazi, yeye anatoka anaenda huko kwa bwana yake huko kwingine, huko tu Kibera.
Hiyo nadanganya wanajambo.
Nikirudi jioni anarudi kwangu. Sasa hiyo ikanishinda. Kuna siku tulienda nyumbani, kutoka nyumbani mimi nikakuja Nairobi, yeye kutoka nyumbani akaenda kwa bwanake direct, akakaa wiki moja tena akatoka huko akakuja kwangu.
Okay,
lakini kwa saa hii ako kwa bwanake.
Kwa saa hii ako kwa bwanake. Okay. Na ametuambia kwamba ako na mimba yako. Hiyo unajua?
Hiyo sijui hiyo.
Hauna habari kwamba na mimba?
Sina habari.
Okay, Priska.
Yes.
Sasa hivi uko kwa nani ama unaishi wapi?
Sasa niko kwa rafiki yangu.
Au ishi kwa huo bwanako?
Hapana.
Na wewe story yako ni gani? Kwa sababu mzee anasema ulikuwa unamcheza na huyu mzee wako.
Alikuwa anajua vizuri. Penye hata mtoto walifunga shule akakuja huku. Akaniambia nasikia mtoto amekuja, enda umuone. Kumbe alikuwa amepanga nikikuja kuona mtoto kwa huyo mzee aanzie kisingizio kutoka hapo.
Kwa hivyo ulikuwa unaendaga kwa huyo mzee?
Sikuwa naendanga. Yeye ndiye aliniambia amenipea ruhusa ya kwenda kuona mtoto huko.
Oh, huyu mzee ndiye anakaa na wale watoto.
Anakaa mkubwa ako shule. Asidanganye kila kitu. Hata juzi alikuja nyumbani akaongelesha na mathe. Tulikuwa tumekosana mambo tu ya nyumba, eti anasema natoka huko nakuja kwa huyu mzee. Akakuja nyumbani akaongea na wazazi. Wazazi wakasema tusameane turudiane. Kumbe yeye alikuwa amepanga mambo yake.
Lakini ametueleza kwamba hata wakati mlikuwa mnaishi pale mchana huko kwa yule jamaa, usiku ndio narudi kwa huyu.
Hapana. Sasa hivi ameona sasa nimekuwa mbaya.
Bwana Gidi.
Yes, Bwana Josephat.
Wacha nikuulize hivi. Huyo mwanadada hata akiwa kwangu alikuwa na wanaume wengi huku nje kando kwa ploti yetu huku kando. Hebu muulize Amos Onyiego ni nani? Mpaka anti yangu alikuwa kuta kama wanatembea. Huyo anatangaza sasa tuachane mambo ya bwanake.
Hiyo ni kisingizio.
Hebu nitajie jina huo. Anaitwa
Sasa nimekaa mbaya.
Bwana Josephat, anaitwa nani hiyo jina? Nani?
Amos Onyiego.
Amos Onyiego.
Anafanya kazi ya watchman usiku mchana hapo. Alikuwa anatangaza.
Aya, ngoja kidogo Priska. Nimesikia vile umecheka. Huyu Amos ni nani? Amos Onyiego ni nani?
Mimi simjui, yeye ndiye anamjua juu hiyo ni kisingizio alikuwa anatafuta nitoke kwake. Huyu mwanaume amezoea wanawake. Mimi muulize mimi ni bibi wangapi kwake?
Okay, Josephat jibu hiyo.
Mwanaume anakuanga na bibi wengi, hata kuwe watano haina shida. Mwanaume ni jogoo.
Na mbona juzi alikuja nyumbani kudanganya wazazi eti turudiane, tusameane, anisamee, tusameane, turudi tuendelee kuishi, na kumbe alikuwa na mpango kwenda kupeleka msichana kwao. Mbona hakusema kwa wazazi hiyo?
We mwenyewe ndio uliniambia huku kwangu ni kama umbrella, umejikinga mvua, nitafute bibi nioe, wewe utarudi kwako, wewe uko na kwako na unapendwa sana huko.
Okay.
Sasa ukaamua kutafuta.
Haya, sasa tufanye namna gani? Kwa sababu Priska, wewe ndio umetuma ujumbe unasema ungependa kurudiana na bwana Josephat, eh? Kwa hivyo ningependa kuuliza Josephat, eh? Uko tayari kurudiana na Bi Priska?
Mimi siko tayari kabisa.
Hauko Tayari. Kwa hivyo haumtaki. Okay,
Huyo hawezi kubali juu ako na bibi saa hii. Huyo ni mwanaume mwenye amezoea wanawake wengi. Hata huyo akileta hata kaa.
Okay, kwa hivyo
Na sasa bwana Gidi, kama anajua hivyo, yeye apumzike kwake juu ako na bwana, ako na nini, na hata hiyo mimba.
Okay, kwa hivyo Ngoja kidogo Priska. Hii mimba ambayo unasema uko nayo, uko sure ni ya huyu bwana Josephat?
Ni ya Josephat. Hata juzi jana nilimpigia simu akaniambia niende kwake. Niende nimtolee mkoso apime aone kama ni ukweli.
Kwa hiyo bwana Josephat unatoroka mimba yako?
Sasa nitakuwa ndajuaje ni yangu? Na unaona kuna huyo jamaa Amos Onyiego, nikiwa kazini walikuwa wanashinda wakilala na yeye, na ameenda huko kwake bado analala na mzee wake.
Hakuna wewe, hakuna kitu kama hiyo.
Fanya hivi bwana Gidi, mwambie atoe vile alitoa ile ingine, alitumia 1500 akatoa tukiwa na yeye, atoe hii pia hiyo hivyo hivyo, walikuwa wamezoea kutoa. Anasema hiyo ni kitu kidogo kwake.
Wewe ndio ulinitoa, si wewe ndio umesema? Wewe ndio ulinitoa, uliona ilikuwa ikatoka.
Si wewe ndio ulitoa ukaniambia hiyo ni kitu kidogo kwako.
Okay, sasa sijui mimi nitawasaidia namna gani kwa sababu inaonekana kwamba nyinyi bado mmekasirikiana. Kwa hivyo Bi Priska, Ikiwa huyu ndugu bwana Josephat amekataa hivi, sasa tufanye namna gani? Kwa sababu anasema yeye hakutaki.
So amepata mzuri, wacha aendelee na huyo mwenye amepata.
Kwa hivyo nipatie na jambo wapatie ushauri, eh? Haya, bwana Josephat.
Yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Priska, tafadhali mwambie.
Priska akae kwa bwanake, aheshimu bwanake, aishi kwa ndoa yake.
Okay, haya Priska. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Josephat mwambie tafadhali.
Namwambia hivi akitaka kuoa venye ameamua kuoa.
Ngoja Priska. Unamwambia Josephat ni hivi na hivi na hivi directly.
Josephat, nakuambia hivi. Ukioa huyo mwenye umeamua kuoa huyo Rusi, umuoe mkae na yeye tena, usimfukuze venye umezoea kufukuza wanawake.
Sawa.
Okay, haya. Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo, nashukuru sana.
Da.
Short and sweet. Hey. Wololo.